Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Sima, ndio tutamaliza Mheshimiwa Sima.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya. Sisi wana Singida mjini tumekuwa na kero kubwa hospitali ya wilaya, sasa tumepatiwa hospitali ya wilaya. Tunamshukuru sana. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu nzima ya Wizara ya Afya, walikuwa tayari kutuachia majengo ya hospitali ya mkoa ili yaweze kuwa hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mchango wangu nianze kwa rejea ya mwanafalsafa nguli na mpigania uhuru wa India Mahatma Gandhi. Aliwahi kusema, "It is health that is really wealth, not the pieces of gold or silver." Alimaanisha nini? Kwa tafsiri isiyo rasmi, afya ndio utajiri halisi, halisia kuliko kuwa na vipande vya dhahabu ama fedha. Mahatma Gandhi alikuwa anamaanisha nini hapa, Mheshimiwa Naibu Spika? Unaweza kuwa na kila kitu, na serikali leo sisi tumewekeza miundombinu ya kutosha kwenye elimu, kwenye afya, maeneo yote tumewekeza na tumeweka fedha nyingi, lakini tunawahitaji Watanzania wenye afya bora ili waweze kutumia hiyo miundombinu iliyoko hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa rejea hii ya Mahatma Gandhi nataka niangalie maeneo mawili. Moja, la mfuko wa bima ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa bima ya afya sio business entity, sio taasisi ya kibiashara. Mfuko huu unatoa huduma, na kama unatoa huduma, nilitarajia kuiona serikali inauwekea ruzuku ili uweze kufanya kazi yake vizuri. Leo Watanzania wengi wanasubiri kuwa na bima, wanasubiri sheria ya bima ya afya kwa wote. Na ukiwa na bima manake una security ya kuweza kupata huduma ya afya. Nataka nitoe mifano michache. Kwenye Toto Afya Kadi, kwenye taarifa ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri hapa imeeleza vizuri kwamba katika watoto 205,000 waliosajiliwa wamechangia bilioni 5.99, wametumia bilioni 40. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko huu unaenda kufa. Lakini umesema hapa Naibu Spika kwamba kuna huduma zinatolewa za vipimo. Huduma hizi zimekuwa ni kubwa, za gharama kubwa, hakuna Mtanzania anaweza kuafford. Na anayeumia kwenye hizi huduma, mwenye bima ya afya, mfuko ndio unaenda kuumia, kwa sababu ndio utakayelipa fidia au utakayelipa hiyo fedha ambayo mtu anahudumiwa. Sasa hatuwezi kuchukua vipimo vya India labda milioni 30, sisi tukaweka milioni 15, badala ya kuangalia uhalisia wa mazingira yetu ili tuweke kiwango ambacho kitamsaidia Mtanzania kupata huduma, lakini kitasaidia pia huu mfuko uweze kulipa kwa gharama ambayo inaendana na mazingira yetu tuliojiwekea. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine muhimu sana, eneo la dawa. Imesema kamati vizuri hapa kuhusu MSD, wanapaswa kuwekewa fedha ama kukopeshwa fedha zaidi ya bilioni 500. Nakubaliana nao. Lakini jambo hapa la kuangalia, kama kuanzia bajeti ya mwaka juzi tulitenga bilioni 200, mwaka jana bilioni 200, mwaka huu bilioni 205. Projection ya kutenga hizi fedha za dawa tunaipata wapi? Maoteo ya dawa hii tunayatoa wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye zahanati zetu huku chini, mtu anayefanya dispensing, anayeuza dawa ni medical attendant, ni mhudumu aliyeajiriwa kwa ajili ya kupanga mafaili, labda kufanya usafi, ndio anayetufanyia kazi hii. Na mimi nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana medical attendant wote, wamefanya kazi kubwa na wamelibeba taifa hili. Lakini huyu hana taaluma, hawezi kufanya inventory, hawezi kutupa data halisi za mahitaji ya dawa, na huyu mhudumu anasimamiwa na DMO. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inapaswa kuajiri wafamasia wasaidizi huku chini ili tupate data halisi. Tunataka dawa za kiwango gani na dawa gani? Kama leo unatenga bilioni 200, mahitaji yetu inawezekana ni bilioni 400. Sasa kama bilioni 400, ceiling inatuambia bilioni 200. Kwa nini serikali kila mwaka tunaweka bilioni 200? Tuweke walau bilioni 300 ili matatizo ya uhaba wa dawa yasiwepo tena. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili lina changamoto moja kubwa sana ambayo mimi nadhani mara nyingi nimekuwa nikizungumza na nizungumza wakati wa Wizara ya TAMISEMI. Wasimamizi wakuu wa eneo hili ni Wizara ya TAMISEMI. Msemaji wa sekta ya afya ni Wizara ya Afya. Unafanya projection kutoka huku chini ya dawa, Unaenda kumkabidhi Wizara ya Afya ili aweze kuleta dawa. Hapa kuna changamoto. Kama mapungufu yanaendelea, manake hapa kuna changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto hii kuiondoa ni nyepesi sana. Tunaye CMO, mganga mkuu wa serikali. Huku chini kuna RMO, kuna DMO. Hawa watu wawili RMO na DMO wako chini ya TAMISEMI. CMO akitoka kule lazima ripoti kwa katibu tawala wa mkoa, amekuja na jambo gani, apokelewe. Manake atapokea taarifa ambayo wao wameiandaa. Taarifa hii inaweza isiwe halisi na yeye hawezi kujiridhisha. Nini nataka kushauri hapa Mheshimiwa Spika? Nataka niiombe serikali. DMO hawa ni wataalamu. RMO huyu ni mtaalamu. Hawa sio watawala. Kazi wanazozifanya kule ni za kiutawala zaidi badala ya kufanya kazi za kiutaalamu, kwa sababu wao wako chini ya Wizara ya TAMISEMI. Kama tunataka kweli kujali afya za Watanzania na tuondokane na mapungufu haya ninayoyaeleza, maana yake RMO, DMO hawa wawe chini ya Wizara ya Afya. Wakiwa chini ya Wizara ya Afya watatusaidia sisi kwenye projection yoyote ya dawa na vitu vingine vyote kwenye tiba. Hapa kuna changamoto kubwa sana. Tukishindwa kufanya hivi, basi tutakachoweza kufanya, CMO aanzishe ofisi zake kwenye mikoa ili awe na authority ya kuweza kusimamia eneo la tiba. Kwa mazingira hayo, Mheshimiwa Spika, na mimi nataka nitoe mfano mwingine mzuri sana. Walifanya vizuri Mzee Lukuvi hapa na dada yangu Angela Kairuki kwenye Wizara ya Ardhi. Walipoamua kuwapeleka makamishna wasaidizi kwenye kila mkoa, tumepunguza tatizo kubwa la migogoro ya ardhi. Na kila mkoa leo unaye kamishna msaidizi. Lakini bado hata CAG tunamtuma sisi kule, ukienda kuna National Auditing Office ziko kule. Kwa nini CAG hajafanya kazi na internal auditor? Kwa sababu internal auditor mwajiri wake kule anayemsimamia ni mkurugenzi, huwezi kupata data halisi. Sasa kama huku tumeweza kufanya hivi, kwa nini kwenye afya tusiweze kufanya? Kama coordination hii imeshindikana sisi kupata taarifa halisi, basi ni vema tukahakikisha kwamba CMO, mganga mkuu wa serikali, naye awe aanzishe ofisi zake kwenye mkoa. Huku kwenye mikoa anaweza akasimamia vizuri eneo hili la afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia afya ya Watanzania tunazungumzia jambo la muhimu na jambo la msingi sana. Fedha inayotengwa kwa ajili ya uendeshaji wa wizara hii, fedha hii haitoshi. Na kwa kuwa haitoshi, haiwezi kutekeleza majukumu yake kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tuna hospitali ya wilaya sasa. Tumepewa na wenzetu wa Wizara ya Afya. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tunayo mahitaji.
Kengele ya pili hiyo, Mheshimiwa.
Naomba nimalizie Mheshimiwa kidogo kwa sababu na mchangiaji wa mwisho na Mungu atabariki, atakubariki sana kwa kuwa najua kazi hii umeifanya vizuri sana. Jengo la hospitali ya wilaya bilioni 1, lakini tunahitaji pia fedha zingine kwa ajili ya kuweka miundombinu mingine yote. Mheshimiwa Naibu Spika, tuwaitakie pia Yanga tarehe 17 waweze kufuzu, waende vizuri. Ninakushukuru sana kwa huruma yako.